Wakati msemaji wa Chama cha Mapinduzi anajiandaa, karibu msemaji wa Chauma. Naposema wa pili ajiandae, namaanisha kwamba ikiwezekana aendelee kusogea karibu ili basi tusipoteze pia muda wa kusubiri. Kama kuna NLD au chama kingine, naomba pia wajiandae tafadhali, lakini hao ndio ambao na taarifa nao mpaka sasa. Bali mkaribishe msemaji wa Chauma, karibu.
Ndugu wanafamilia wa mzee wetu Edwin Mtei, viongozi wa vyama mbalimbali waliopo hapa, ikiwemo chama chake alichokiasisi, alichokiishi, nikitambua wengi wako hapa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wao Mheshimiwa John Heche, wafiwa mbalimbali, waombolezaji mbalimbali, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kama Chauma tunatoa pole nyingi sana sana kwa msiba huu mzito wa mzee wetu, mwanademokrasia, muasisi wa vuguvugu la mabadiliko na demokrasia nchini kwetu. Lakini kama kuna jambo moja mzee wetu ametuachia, na kama tunamaanisha katika kumwenzi, basi ni uhuru wa mawazo. Iwapo mzee Mtei asingesimama imara kuamini katika uhuru wa mawazo, hata huu ujasiri tunaosimama na kusema kwa mbwembwe na madaha na kujiamini usingekuwepo. Kama mzee Mtei asingeamini katika anachokiamini na akakipigania kwa gharama zozote, basi hata sisi leo tusingekuwepo, kwa sababu yeye angekuwa moga, tusingekuwa na wa kumwiga. Lakini aliamini katika alichokiamini na akawa yupo tayari kubeba gharama hata kama alibezwa mwanzoni. Lakini leo tupo tunayafurahia maisha yake, tunafurahia matunda yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mzee Mtei. Tunaendelea kumtakia kila la heri huko aendako, na sisi wengine aliotuacha tutaendelea kupigania uhuru wa mawazo katika kufikia taifa ambalo litakuwa moja, taifa ambalo demokrasia itatamalaki, haki itatamalaki, uhuru wa kweli utatamalaki katika nchi ambayo kila mmoja aliipenda. Tunarudia tena kutoa pole kwa familia, kutoa pole kwa chama chake cha Chadema na viongozi wote. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nilimpelekea salamu binafsi, lakini pia tukatoa na salamu kwa umma, tulipeleka pia kwa familia. Tunawatakia kila laheri. Lakini la mwisho, Mzee Jenerali amezungumza kitu, wataalamu itabidi watusaidie kufafanua na kufanya utafiti kidogo. Huu Uswahili, maana sasa sisi wengine ni Waswahili. Mimi ni Mswahili. Sasa huu Uswahili unaendana na mila za tamaduni zetu Waswahili, ama ni neno tu liliibuka la Uswahili? Kwa sababu ukiangalia nyakati, pengine mzee Mtei alikuwa anayazungumza katika nyakati ambazo pengine sio za Waswahili, halafu akafuatiwa na Mswahili ambaye akayakubali yale ambayo ya mzee Mtei akiamini kwamba ule ni Uswahili. Na ndio maana leo tunafurahia kumiliki mali, kuishi maisha mazuri wakati wa mzee Ruksa, wakati alikuwa ni Mswahili. Sasa wanafikiri wataalamu watatufanyia utafiti kwa nini walichagua Uswahili na mila za Uswahili. Tunawatakia kila laheri, Mungu ampumzishe kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana. Nadhani alifafanua na sifa za Mswahili. Kwa hiyo ukijikuta na sifa hizo za Uswahili, basi wewe ni Mswahili. Kama huna sifa hizo, basi wewe sio Mswahili. Au vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba niwakaribishe.